Matokeo yameisha, Yanga alimfunga goli 5 KMC, Simba ameshindwa kupata ushindi mbele ya KMC.
Ndio.
Umeonaje?
Mchezo wa leo kulikuwa na mapungufu kidogo. Mimi naamini kabisa Simba walikuwa wamejiamini kupita kiasi na ndio maana tumechelewa kupata matokeo. Azam alimfunga KMC goli 5, Yanga Afrika alimfunga KMC goli 5. Mtu kama una akili timamu lazima ujiulize, kwa nini inakuwa hivi? Kwa nini inakuwa hivi? Makosa mara mbili, mara tatu huwezi kufanya makosa. Kwa hivyo alijipanga ndani ya uwanja na nje ya uwanja, na ndio maana Simba leo wamepata tabu sana kupata matokeo kabisa.
Shida nini Simba ameshindwa kupata matokeo?
Siwezi kufafanua moja kwa moja, lakini naamini kabisa Simba walikuwa wamelewa, wamejiamini kupita kiasi, na ndio maana leo tumepata tabu sana kupata matokeo. Kujiamini kupita kiasi ni mbaya sana. Usiamini mtu, kila mtu amezaliwa kivyake. Kwa hivyo muda wote lazima kuwa macho, muda wote amini watu wanakufuatilia. Kwa hivyo nawakumbusha wana Simba wawe makini muda wote. Vikao visiwe kwa ajili ya mechi za kimataifa tu, hata mechi za ndani. Kwa hivyo naamini kabisa kama watakaa chini, wataliona hilo, watajadiliana hilo, mambo yatakuwa mazuri mechi zijazo.
Safu ya ushambuliaji leo alianza John Raphael Bocco. Unaona kiwango chake Bocco kadri siku inavyozidi kwenda.
Mkongwe tunamwamini sana, lakini bado mimi naamini kasi ya Bocco haiendani na mpira wa kisasa. Mimi naamini kwa muda uliobakia tuseme asante, tulete damu changa kutoka sehemu yoyote ile. John Raphael Bocco ametumikia Simba kwa muda mrefu. John Raphael Bocco kama mchezaji wa ndani amefunga magoli mengi sana. Sisi tunamshukuru sana mpaka hatua hii aliyofikia, tunasema asante, na naamini kabisa ye mwenyewe kiroho safi kabisa atawapisha vijana ili waendelee kufanya kazi.
Pasi za mwisho zilikuwa hazionekani hapa kati. Watu wanasema pengo la Chama limeonekana.
Kuna mechi nyingi tumeshinda bila Clatous Chota Chama. Mechi nyingi tu tumeshinda bila Chama. Kwa hivi Chama anaweza kapatwa na msiba, Chama anaweza kawa majeruhi, Chama sio lazima kusimamishwa kazi ndio tusipate matokeo. Hapana.